Ambao unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizenga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiono Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiza matangazo yetu. Unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika.
Asante mwanangu panya, dawa ya panya uko mzalendo wa kuenea. Mi nakuanguraje kabisa kabisa kabisa, ile usuja uko nayo, Mungu aendelee kukupatia nguvu na kuendelea kupiga adui mpaka ashangae. Tukiwa na karibu 15 kama wewe, nadhani Kongo yetu itakuwa bien. Hao watu njo vile mkuwe mnawafaa. Mukiona kwenye wanapita kuna huruma, msiitike watoto wetu na wa vijana wengine wenye hawajakumbuka kuingia mkizalendo. Kujeni vijana, kujeni, msishikwe mu makartie kama vile mangombe, mufungwe makamba, mwende bana babeba kushene sawa mangombe. Kaburi ya pamoja ile njo ile ikwe na tuluma sisi wakongomani roho. Hao watu sio wa kuachilia tena, muwaonyeshe kabisa kama na nyinyi mnasirika, kwa sababu sisi hawatusikilie huruma. Sasa asante sana wazalendo wote kokote popote pale mulipo.
Kitu moja mulikuwa najidanganya na mnaendelea kujidanganya. Niko nabambia, mimi nagusa hizi pointi, niko nagusa ni wazalendo. Wazalendo mulipigiwa double G, mulipigiwa makadi kadi, macho yenyu yalikuwa makubwa ila ya kuona mzuri, akili zenu zilisikia zikatekeleza, hazikuwaza kurefreshire tuko tunaenda wapi. Kwa saa hii hamutakuwa na mbele na hamutakuwa na nyuma, hamutakuwa na kushoto wala hamutakuwa na kulia. Nyinyi mutabaki kama vile wa ulimi katikati ya kinywa, mutakuwa entre les enclumes et les marteaux. Njomwe wazalendo, mtanisameni waambie kama muanze refreshire mbele ya kati baadhi ya wazalendo wale wenye hekima na wenye kuona ndio wako wanapigwa vita kwa saizi. Wazalendo wale wangali wanajijua, wanganajitia ndani ya raia, njo wenye wazalendo wale wenye watu waliaminia, njo wako wanapiga wenzao vita. Mtawajua na mtawatambua wenyewe kwa sai na kwa hivi tuko tunaongea, kama mfunge ile balabala ya Uvira Bukavu, Papa Rajabu Akili Kabonga, hapana kusema ile historia kuna sema pale Uvira pale hakuna force inaweza wazia wanya ba nani M23 inaweza tuma ya bapiti Uvira, kuna sababu hakuna siasa ziko pale za mimi za kuambia kama ni za kufichama pale, kuko siasa tu moja ni hii. Acha nikuimbie Uvira kama nilikuwa retire, walikuwa retire iko na makonvention tena, nilisemaka mbele ya wakati mbele mbele mbele, na Uvira ya kwaka tombe. Uvira hailikuwaka ya kwa tombe, kama mnaweza mkakumbuka, mimi naambia mko nakumbuka kumbukumbu hizo mahistoria nilibambiaka mbele. Uvira kama inaweza kuwa iko protege, c'est pas veut dire que ni juu ya RDC. Hapana, Uvira iko mu accord ya depuis RCD, depuis AFDL, unisikie, na iko itu ya kufichama, na wengi wanavijua, meme bale baamuri ya kutumba wanavijua na wanafichamia Uvira. Kama leo unaweza sema haizi kuwa tombe, mais ujue kama mu politique kila kitu kinakuwa na existe.
Se ile ni géopolitique. Uvira iko mwakoro ya Rwanda na Etazini ya kujua kama Uvira, kuanzia Uvira, Fizi, ti Katanga, Kalemie, kupanda Mwenga, Shabunda iko mungini, iko sous contrôle na Barundi selon ma convention za Shina Rambo. Même Kamanyola balivukaka kwenda Katogota, walikwisha violer maaccords za Banyarwanda. Banyarwanda balivioler ku Burundi ku maaccords balikuwa kabiko na signer. Ile ni kitu mimi nakuonesha iko clair, haiko ya kufichamiana kule. Même Minembwe kuliko wanaenda Barwande, na njo maana unasikia banatia Red Tabara kule, banafichamia mutwiganeho wa kusema ke Banyamurenge ni kwa déclarer kule. Munyarwanda hawezi kujiproclamer ke iko nasaidia M23 juu ya kupiga. Papa, mi niko clair kwa ile, mi najua ile kama banatia Twirwaneho ni kuonesha Rwanda haiko mwa ile compte. Unaweza tufichamia pale, maanake pale inaonekana ni Red Tabara na Twirwaneho, Wanyamurenge na Warundi ndio kwa wanapenda wakamate ile pour que na wa déclarer comme territoire yao, Murundi akose ya kudéclarer mwa ile. Lakini Uvira, Fizi, nini ile mabaraka kule kote mpaka ti Force Bendera ti Kalemie ni Murundi alikuwa alipewa anaweza kakamata ile eneo naye aindirige Rwanda na kamata kuanzia Kamanyola, Walungu na kwenda Kabare, banashuka mpaka Nord Kivu, banaishia Beni, Butembo, banaacha banakamata Beni e Butembo, banaingia tu Nord Kivu, banaishia kwa mpaka ya vile ya Beni ya Butembo ya Goma na Beni inaishia na Butembo, banaacha ba Uganda banakamata ti wapi ti Kisangani, bana mpaka Kisangani na Equateur makote ya Mabumba njo na tima nini Maituri selon nini yabo ya depuis AFDL ile mamanyema yote kule, bile vingine vyote binakuwa sana kia na ingiingiana, lakini muko nini yabo makoro yabo njoi. Kama uko nasema seme Uvira, unajua haiko siri papa. Na tena nibambiaka ulikuwa nasikia sema uko nasema Mwenga Shabunda, Mwenga Shabunda, Uvira, Fizi. Hakuna siku ulikuwa nasikia déclaration si watapigana, mwene msaidie watu ya Walungu, msaidie watu ya Kabare, ba Maimembe walikuwa mule. No. Walikuwa wanajua Walungu itaji Walungu iko cédé ku Banyarwanda. Kabare, Uvira iko najipigania kwa kuprotéger pour que eneo na ndio mwana Murundi alikuwa anajiconcentrer kule. Murundi akufika ma niveau ya Walungu na kudéfendre Walungu. No, balikuwa wanajua kama wanajilimiter na Mwenga. Walungu Banyarwanda nao banajua selon ma convention zao. Papa, tuko clair. Ile ni ya depuis AFDL na mu RCD memema. Muniambie wakati mu régime ya Batusi kukamata Burundi, njo wakati ile maconvention ilikuwa juu Mutusi naye wa Burundi alikuya mu AFDL na bakakamata ile maaccords. Murundi atakamata kuanzia Katogota po banabeba Bufulero, Fizi mpaka kule kote. Munyarwanda nakamata kuanzia kupo Kamanyola na kupanda Walungu, Bukavu, ile yote unasikia. Sasa hii maguerre yabo banakia kujichanganya. Sashi na Rambo anakuya na Corneille Nangaa, njo nasikia biko na pindula AFC M23. AFC ilitoka mu 2023, AFC ilikuwa kama convention. Rébellion yote ni kuivalisha sura ingine, mais rébellion ni hii moja na objectif ni hii moja. Sasa kwa kutudistraire, biko natudistraire sasa vile watafika Kinshasa. Hapana. Oh, biko natudanganya. Nasikia biko natudanganya kutudistraire kiba batafika Kinshasa. Habana objectif ya Kinshasa. Objectif yabo bafike ku maeneo za balikuwa balikubaliana na biko na ile tazinisha shindwa kisi ya kudémentir bile. Ndio kwa tuwa maje mwache kupigana.
Leo mko
Ushasikia ile vita vile nasikia wanachezea maje gani?
M23 ndio mwenye na guerre hybride, sisi tuko na guerre classique conventionnelle. Papa, jeshi gani watu walifanya eh? Na mimi nakia constater hawa watu ba traîtres abiko benyewe, ba traîtres bebiko biko na neutraliser nguvu za pamoja na d'une part ndiza kuna pana marezo ku makatangi sikia mimi sibaswete juu abo ni babumbafu tu, kwa mimi nabaitia batanisamee, kwa mimi nabaitia ningepasha bapatia rezo na tena nafasi mimi nawaambia kindeza baita babumbafu koma ingelikuwa abo ndio balishimama basi banakia tu diviser, tungepasha ba accompagner. Mais abo biko nakia napigia bumbafu mikono iko juu parce que mimi nakia constater que ba biko nakuwa ba traître ya mingi aka hapa 100%, 80% ni bakatangi. Ukiangalia hata mwele justice, mwele procès niko nafanyikana Kinshasa, bakatangi ndio ba mingi mwayo. Nasikia inakionekana abo bana accompagner Banyarwanda, lakini kwa kuacha clair, ingelikuwa balikuwa nafanya trahison banakia bo peke banasema tuna trahir, tuungane na bamushi, barega, babembe, bafumero, banani, tujisepareshe na bakinwa na basema Lingala na West, tungi bakorde tungikubali bupumbafu walifanya, banakuya biko accompagner hapo ndio banakuwa bashindikizi ya Banyarwanda juu hawezi pata nafasi mwele Banyarwanda, na njo bumbafu yabo. Juu ya nini mimi nasema vile? Juu mimi naona West inatutupa na hii vita West itatudistraire, na mujue kila kitu yote mu politique kinawezekana. Uvira inaweza kuwa tombée sawa vile haiwezi kuwa tombée. Koma inaweza kuwa tombée, inaweza kuwa tombée à travers ya maconvention za gouvernement central na gouvernement rwandais. Ikikuwa tombée, donc accord za gouvernement central na gouvernement rwandais habakuelewana, bana acha sasa Murundi na Munyarwanda wenyewe bagusane hako, na Munyarwanda kama anaweza acha kukamata Uvira ni à travers ya kujua kama yeye na Murundi walielewana, Murundi asimwingizie FDLR mu désordre, naye hata mwingizia Red Tabara mu désordre, wanachungiana sécurité. Njo pweze ziko pale. Murundi akikania atengizia Munyarwanda FDLR, Munyarwanda atakania atakamata Uvira aingizie Murundi Red Tabara. Njo pwe mbili ziko pale. Saa hizi sagisi mtangazaji toka kusema hakuna force selo ba traître niko mwarme yanaweza basife basingie pale, ni kama giso lisema wanaweza tusha basoda bote mwele barabara na bataingia, ni juu ya convention ya Murundi na Munyarwanda. Papa, tukwe clair, tufungule bakongomani akili pour que tukwa joko tuko naenda me Bukavu, Goma, tungali na morceau dire, na ndio kwa maana kama uko naona depuis vita iko naanzia biko na protéger kukamata Kamanyola, kukamata Nyangezi, kukamata Kaziba, ni convention yenye iko bien respecté gouvernement e Rwanda. Tuko tunaanza mbiana kwetu, siku tunafichikana kitu pour que tujue kama tutaendea kuishia wapi. Kama batatoka muzingine convention ya kutufunika shie mecho, tusijue balinda mu convention ingine gani pour que batoke juu mpaka sai hata gouvernement bakizengi, hata gouvernement ya benye huruma, hata gouvernement yenye kuzubala hawezi zubala mpaka mu niveau ya patia pale habiyakuwaka. Drone zianze le premier au le 30 zinapigaka, shitu ndio bakurudiaka nyuma, shitu ndio bakurudiaka nyuma, shitu ndio bakurudiaka nyuma. Biko bana imposer Burundi Rwanda iko inaimpose Burundi ikubali masharti za Rwanda pour que basimdestabiliser. C'est ça le problème. Na njoo kutunisha biko na nini? Wakati Burundi ndio tabakubalia masharti zao na Red Tabara na Twirwaneho, bote watakimbia pale juu Munyarwanda hawezi fanya bras de fer na Murundi. Ile kwa mimi nakwambia kwa kweli, ane zote ishapitikana, ukiangalia kuvita ya Munyarwanda na Murundi haviwezekana. Rwanda iko na combien de militaires pour que déstabiliser Congo? Même si bajiunge na Basomalie, bajiunge na Basudani, bajiunge na Bakenye, bajiunge na ba Ugande, bajiunge na Eritrea, bajiunge na bale ba Pologne, bajiunge na banani na ba Français. Papa, Congo c'est un grand pays avec beaucoup de militaires plus que bale ba nilotique. Mais tuko mwayo, tuko maji za mapink pocket. Na ndio kwa maana mimi naambia mzalendo kitu mwa ntabambia tu exemple moya ya coordinateur national wenyu wa RAD, mulingiziwaka musaki yenye hamujue kama mutashitoshaka ndani, mulingiziwa mukigoni, mulikamatiwaka en otage bila hamujue. Sa mutaniambia Kalendu Padiri njo anabashimamia comme coordinateur national wa RAD, comme ndio tu mwite chef d'état major général wenyu wa wazalendo, nde Kalendu. Muniambie nini halishapafanyizia depuis pale mutiaka pale, quel état major commandement yenyu nyeko, quelle munition, quel cahier de charge mulipatiaka gouvernement pour que mkubaliane kwanza mwingie muradi juu batakuwa na basiporte nini antake mwe ba réserviste, mwe ba soda ya akiba ya gouvernement, nini logistique gani mko nayo? Réserve kama banabakamata mwende mtusaidie nchi, manake pale mnakuwa na appui ya gouvernement. Mwe bali badistraire juu ya kubatosha mupori, bakiwa babaoneshe kizungu, babatie sukari mukinywa, maziwa mukinywa, asali mukinywa, mukwe distrait, musahabu kama muko bacha mpori, muone matala, musilimuke, musahabu ya mlikuwa mwayo. Juu bakamata en otage, batabakamata banabatia mukigoni, banda batia ku formation, après ku formation, ku centre de formation, munaingia munakuwa mixé mu gouvernement na mafonction na pori munatoka.
Habari ya jioni Bwana Rajabu, ndio tunafata matangazo yako ya jioni. Asante sana kwa kutuletea habari ambazo zinatuliza mioyo, ila kuna kitu kimoja ambacho nilitaka na mimi nizungumzie kuhusu kujitenga kwa wazalendo. Wazalendo wakisema hivi wanataka wabakie epe indépendante, donc troupe indépendante ni kwa sababu ya comportement ya FARDC. FARDC haiaffiche une armée nationale. En tout cas pale tusiwe tunapaka, mara nyingi niwa nikisema tusiwe tunapaka kaburi rangi tukisema ni kitu kizuri, tusipake mavi rangi hala. Hao wa FARDC, yani usaliti wao unachukiza sana. Sisi tuko na haja ya kupata amani, tuone amani na kuwa hatuna haja ya kujitenga, lakini kile kinatuma wazalendo, yani tunakuwa na roho ya kusema tuende kivyetu, sababu hao watu hawafanyi nini, wanafanya hivi. Oui, il est très vrai que wanaweza kufanya nini, kunaweza kuwa macrimes na zingine, alafu ndio watufungie waanze kuchota kidole, lakini tukijicomporter bila kuharibu hata kitu kimoja, isipokuwa ni FARDC wenyewe tena wataanza kutu chota kidole kusema sisi tumefanya nini, tumefanya makosa pale, ndio inaweza wezekana. Lakini comportement ya FARDC kwa vita hapa wanakuwa na ushindi, tunapiga mikono, kesho wanauza tena mahali fulani, wanaleta wadui. Ile haitufurahishi, ile sio jambo kabisa nzuri sana.